Wanawake TV, kimbilio la wanawake.
Jina langu naitwa Regina Mchomvu. Kama kawaida yetu Wanawake TV tunakufuata popote pale ulipo. Leo tumemtembelea msanii mmoja ambaye yeye ni msanii maarufu na anaitwa Amina Vikoba, lakini jina la usanii anaitwa Siwa. Hivyo tumemhoji mambo mbalimbali, lakini tumezungumza naye mawili matatu kuhusiana na biashara, lakini kuhusiana na mambo ya mikopo wanayokopa wanawake. Tumsikilize Amina Vikoba, changamoto gani anapitia katika ujasiriamali au biashara ambayo anaifanya yeye kama msanii na ana jina kubwa, nini ambacho anakipitia?
Jina langu halisi Amina Ahmed na jina la usanii ni Siwa. Siwa ndo jina ambalo linajulikana sasa hivi kwa sababu ya kazi ya Kombolela. Kwa kweli imenipeleka.
Siwa, unaweza kutuambia changamoto gani ambazo unazipitia wewe kama msanii wa filamu?
Changamoto zipo nyingi, lakini huwezi kusema zote. Mimi ni mfanyabiashara, yani nimeigiza, nimepata kipato, kile kipato sikutaka kukichezea, nimetaka nifanye kazi ili nizalishe. Unajua changamoto ya wanawake wengi wanapata kwa sababu unaenda unakopa labda mkopo, huna elimu kuhusu ule mkopo. Kwa hiyo unajikuta umekopa alafu unachezea ile hela. Sio, unanielewa? Yaani inatakiwa ujue mkopo, sio mkopo kwenda chooni, mkopo wa hela, ufahamu. Kwa hiyo ukipewa elimu kuhusu mkopo, hauwezi kuuchezea ule mkopo, utaufanyia jambo la maana, utaufanyia biashara, utazalishia. Na usichukue mkopo ndio uanze biashara. Hapana. Unakuwa kwanza na biashara yako, alafu ukichukua ule mkopo unaendelea kuizalisha ile biashara. Yaani unaingiza kwenye biashara yako kwa ajili ya kuitanua. Sio, unanielewa? Kwa hiyo wanawake wengi kuna sehemu padogo sana wanakosea. Hii mikopo hawajui cha kuifanyia, wanaenda kutunza kwenye mashughuli, mtu anaweka heshima, mambo ya kukutana matajiri kwenye mashughuli, kumbe hela za mikopo. Kwa hiyo inatakiwa wanawake wajue kwa ajili ya biashara ile mikopo, sio kwa ajili ya kutunzana. Hapo ndo wanakuharibu, wanaona kama mikopo mibaya, kumbe haina ubaya wote, wabaya ni wao.
Unaizungumziaje swala la kausha damu? Wanawake wengi wamekuwa wakilalamika kwamba kausha damu inawatesa, lakini ukiangalia asilimia kubwa ya wanawake karibia takriban 80% wanakopa hiyo mikopo ya kausha damu, lakini wao ndio watu wa kwanza kulalamika kuwa mikopo ile inakausha damu, lakini wengine kukimbia nyumba zao na wengine kutoroka kabisa. Wewe unazungumziaje hapo?
Kwanza mikopo sio kausha damu tu. Mikopo iko mingi, kausha damu ni mmoja wapo. Na kwa nini unaitwa kausha damu? Kwa sababu ni mkopo ambao unalipa kila siku. Kwa hiyo ndio maana kama kila siku damu yako inaweza kukauka. Lakini sio mkopo mbaya, ni mkopo mzuri na unasaidia wengi, na hata serikali imewekeza kwenye hiyo mikopo. Serikali yetu ya Mama Samia imesaidia wanawake na imewatoa wanawake wengi sana ambao wanajua kwamba mimi nachukua mkopo na maana nayo gani? Mkopo huu nafanya nayo nini? Yaani mtu anajipanga kwa mimi nachukua mkopo nafanya biashara. Sio mtu biashara hana anakwenda kutunza, hawezi kuona maana ya mkopo. Hata kama anakandamizwa. Lakini kweli ni kwamba unachukua mkopo unafanyia nini? Ndio tatizo linapoanzia kwa mama. Wengi sana wanaharibu haya mambo. Hata serikali yetu ya Mama Samia, serikali ya sasa hivi, yani imewainua wanawake kuhusu mikopo kwa sababu inajua. Si unaelewa? Mwanamke anatakiwa umkomboe, yani umshike mkono ili na yeye pia ajiinue. Kwa hiyo serikali yetu imejua wanawake wanatakiwa washike mkono, wanatakiwa wainuliwe. Serikali inayofahamu, serikali ya sasa hivi nzuri, serikali ya mama, tunadeka kwa mama.
Una nini ushauri wako kwa wakina dada na wakina mama ambao wanakopa mikopo hii pasipo kujua malengo yao ni nini?
Yaani wakina mama, ushauri wangu ni kwamba wafahamu wanachotaka kukifanya kabla hawajachukua mkopo. Na wale wanaokopesha nao pia wachunguze biashara, wasiangalie tu kwamba wachukue kitanda chake, godoro chake. Mwisho wa siku unachukua kitanda na godoro, unamwasili mpaka mtoto, kwa sababu kitanda na godoro halii mama peke yake, analia baba na mtoto. Unapochukua yeye anadhalilika, unamdhalilisha na mtoto mdogo analala chini, tatizo hilo. Mwisho wa siku anapata limonia, issue nyingine. Kwa hiyo kabla hawajachukua mikopo wajitathmini, mimi naweza mkopo, na usichukue mkopo mkubwa. Wewe biashara yako labda inagharimu 20,000, biashara yote unauza kachori, unakwenda kuchukua mamilioni ya hela, utalipa kweli? Kwa hiyo chukua kutokana na biashara yako, kwamba mimi ngoja nichukue kidogo kidogo, hivyo nitaongea kidogo kidogo. Kila biashara yangu inavyokuwa pamoja na mkopo wangu nao pia unazidi kukua. Yaani viende sawa. Mkopo usiwe mkubwa sana, biashara ikawa ndogo sana. Hilo pia ni tatizo. Kwa hiyo mama wawe makini kwenye hilo, kwenye uchukuaji. Kabla hujachukua jitathmini, naweza mkopo? Au unachukua tu mradi kwa sababu shoga yangu kachukua. Au unachukua tugawane na shoga yangu. Mwisho wa siku shoga yako hana nia ya biashara, wewe ndo una nia ya biashara. Anakimbia zama kwako, familia yako. Kwa hiyo tutafakari hiyo wanawake.
Unawashauri nini mataasisi au mabenki ambao wanawakopesha hawa wakina mama? Nini kifanyike kwa hawa wakina mama ili waweze kupatiwa mikopo na wasiite kausha damu?
Kabla hawajawapa mikopo, Je, mtu unayempa mkopo ana biashara gani? Ataweza kurudisha huu mkopo? Unanielewa? Wamama wengi wanalalamika kwamba sisi tunachukua mikopo, tunanyang'anywa vitu vya ndani, lakini kabla hawajapewa mkopo wanapewa fomu wajaze na wanaviandika hivyo vitu. Kwa hiyo ukishaviandika ile ni dhamana yako. Kwa hiyo mwisho wa siku baadaye lazima wakupokonye kwa sababu ndo dhamana ambayo umeiandika mle. Kwa hiyo wale wanatakiwa mataasisi wawachunguze kwanza, wasimpe mtu mkopo kabla hawajaangalia biashara yake inaendana na hela ambayo wanampa au wanatoa tu mikopo. Si unanielewa eh? Hapo.
Mtazamaji wa Wanawake TV, maoni ya Siwa, yeye kama msanii wa filamu lakini pia mfanyabiashara ambaye anafanya biashara ya nguo na anauza vitu mbalimbali. Hivyo basi yeye kama yeye anaona kwamba ni bora usiende kuchukua mkopo, lakini ujue nini unakwenda kufanya. Usiende kuuza kachori ukatafuta hela ya mkopo kubwa zaidi na biashara yako ikiwa ni ndogo. Kwa hiyo wanawake wanatakiwa kupata elimu kuhusiana na mikopo, lakini pia wanatakiwa kufahamu nini wanakwenda kufanya katika mikopo hilo, na sio tu kwenda kuchukua mikopo na kwenda kutunza watu. Mtazamaji wa Wanawake TV, kwa siku ya leo tumeishia hapo, lakini pia wanawake tumepata elimu mbalimbali kuhusiana na mikopo, lakini pia wakopeshaji nao pia wanatakiwa kufanya uchunguzi kuhusiana na masuala ya mikopo. Tusiwakopeshe tu wanawake kama hawana biashara. Hilo nafikiri ni kubwa zaidi. Usisahau kutuangalia au kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Tunapatikana YouTube channel Wanawake TV, kimbilio la wanawake. Jina langu naitwa Regina Mchomvu.